Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mimi ninaweza kusema hizo ni siasa za mpira, kwamba ni football politics. Kwa sababu gani? Mimi Mario nikiona umenizidi nguvu, lazima nitatafuta sababu ya kujilinda. Na hizo ndio nasema sababu za kisiasa, kwamba ili nimpunguze Mario nguvu, lazima nimwambie bana, huyu mimi sina imani na wachezaji wake anawatumia, pengine wanatuzidi sana nishati kiwanjani, wao wanakimbia zaidi kuliko sisi, wao hawachoki mapema kuliko sisi wachezaji wetu, pengine tuna mashaka nao, labda wao watakuwa wana maumbile ya kiume. Ehe, ndio shaka inapoanzia hapo. Kwa mimi sioni kitu cha ajabu kwa mpira wa Afrika, japo matukio tutayagusia ambayo yamewahi kutokea ya wachezaji mbalimbali. Hiyo yote mimi nasema ni siasa ya mpira tu, ni siasa michezoni, kwamba hakuna cha ziada, kwa sababu huwezi kuniambia mchezaji anacheza mpaka timu ya taifa ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, wanakwenda kucheza let's say Serbia, waenda kucheza labda na Misri, waenda kucheza labda na Brazil, anawakilisha timu ya taifa, afu uniambie ngazi ya klabu kwamba huyo mtu ana jinsia ya kiume au unakuwa na mashaka au una utata, unatilia utata jinsia yake. Hizo ni siasa za mpira tu, na ndio maana hata kwenye taifa lilotoka wameweka tunaomba wasimtumie.
Wasimtumie.
Sasa why unaomba wasimtumie? Pengine tutafahamu tunavyoendelea kuchimba hapa mbele tutajuzana zaidi, lakini naomba niishie hapo kwa sasa. Lakini general kama nilivyosema ni siasa za mpira. Tuna mpira wetu wa Kiafrika na sisi Tanzania tuna msemo maarufu tunasema mpira wetu kivyetu vyetu.
Vyetu vyetu. Kwamba mpira wetu kivyetu vyetu, lakini umezungumza kwa uzuri kwamba ni siasa tu za mpira, lakini twende tukawaangazia wachezaji wenyewe. Bila shaka una matukio ambayo yanaweza yakatuonyesha kwamba si jambo geni. Hili lililotokea kwa Yanga Princess sio jambo geni, ni jambo ambalo lishawahi kutokea. Hebu tupitishe kwanza kwenye hayo baadhi ya hayo matukio ambayo yalishawahi kutokea hapo mwanzo.
Kwanza kabisa labda nianze na nyota wa kimataifa Tanzania ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Al Nassr ya wanawake nchini Saudi Arabia na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Clara Luvanga. Kuna wakati wamekwenda kucheza timu ya taifa Tanzania na timu ya Morocco, kawaweka bao za kutosha. Walikuja na sababu gani? Wanatilia ushaka jinsia yake kwa sababu tu ni mtu ambaye ana energy zaidi kiwanjani, ana nguvu kuliko wao, anakimbia, pengine anapiga mashuti, pengine anaruka zaidi kuliko wao.
Yake.
Wanashtuka, wanasema hey, inakuwaje mwanamke anafanya hivi vitu, jinsia ya kike anafanya vitu hivi kiwanjani? Lakini sio shida, ni kwamba wale watu unakuta ni homoni zimezidi mwilini ndio zinapelekea wao kuonekana wanaume kwa taswira ya nje au kuonekana wakitenda au wakienenda kama wanaume kwa mienendo yao, lakini kijinsia wao ni wanawake. Tatizo ni kwamba wana homoni ambazo zimezidi na tunawaona kama wao ni wanaume. Na ni wanaume wangapi ambao pengine tunaanza kuwahisi labda huyu inaweza kuwa hivi kaleft. Tumekwisha kuona watu namna hiyo, si ndio?
Yeah.
Sasa sidhani kama inakuwa ina make sense kumtilia mtu shaka sio dhambi, lakini uchunguzi ukifanyika, si ulifanyika uchunguzi na kabainika ni jinsia ya kike.
Ni za kike.
Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba hizo ni siasa za mpira tu kwenye mpira wetu wa Kiafrika. Lakini pia nikwambie kuna mtu kama Barbra Banda wa Zambia pia amewahi kukutana na issue kama hii ambayo imemkuta nyota wa kimataifa wa Yanga raia wa Rwanda, Jeanine Mukandayisenga. Lakini pia scenario kama hiyo imesha kumkuta mwanariadha mkubwa zaidi kutoka Afrika Kusini, Caster Semenya. Wengi tunakumbuka scenario yake jinsi ilivyokuwa.
Sana.
Ni hivi hivi kwamba tunatilia mashaka, anakimbia sana, hachoki, yani mtu anatafuta figisu tu kwamba kukuwekea katikati figisu ili aweze kukutoa mchezoni au kukushinda.
Ana pumzi.
Kwa hiyo hizo ni siasa tu. Sasa scenario iliyotokea kwa Mukandayisenga ambaye ni Jeanine Mukandayisenga, nyota wa klabu ya Yanga raia wa Rwanda, mwenyewe baada ya kuona taarifa zile ilibidi ajirekodi video. Mimi niliweza kuona video mtandaoni akielezea, anasema hizo ni maneno tu, ni propaganda, kwa sababu mwenyewe nimeitumikia Rwanda, nimewakilisha Rwanda kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe anajiamini vile, na leo Yanga wamekwenda kumpima, kwa hiyo tusubiri majibu sahihi kwamba je, ni kweli kinachodaiwa kipo au ndo kama ninavyosema kwamba ni siasa zetu tu za Kiafrika kwenye michezo yetu. Tusubiri tuone. Ye mwenyewe alisema bado mimi ni mwanamke na wanaotilia shaka basi ni hizo tu propaganda zao, lakini mimi ni mwanamke alivyosema Jeanine. Tazama video yake anaelezea na kwa uchungu zaidi, kwa sababu yale ni maisha ya mtu. Mpira ni maisha.
Ugali wa mtu.
Sasa unapokwenda kutia mchanga kwenye ugali wa mtu, sidhani kama atakuelewa. Maana kwa mfano ikatokea vipimo navyo, kuna mwanasayansi mmoja ningesema vipimo tu vya kupima homoni wakati mwingine inaweza isije na majibu sahihi.
Kwa sababu wale tayari maumbile yao jinsi walivyo, wana homoni nyingi za kiume. Wanaweza wakapima, majibu yakatoka, wakasema huyu mwanaume sasa tayari ushaharibu ugali wake, anaenda wapi?
Lakini Alois, kumpima kumgundua ni mwanaume ni mwanamke, ni lazima sana tutumie hizo homoni, sio tu kwa macho unaweza ukasema, kwa sababu unajua jinsia zinaonekana.
Sasa ile ni kibiolojia, ile ni kibiolojia. Yes, inabidi wapime watambue kibiolojia, kwa sababu kwa taarifa zilizotolewa na TFF kwamba tunahitaji kumfanyia uchunguzi na atasimamishwa mpaka uchunguzi ufanyike. Walisema kwamba kuna baadhi waliotoa ushahidi kwamba amewahi kushiriki nao tendo la ndoa, wakathibitisha kwamba si mwanamke. Ndio maana pia TFF wamekuja na tamko kama lile kwamba tunahitaji kumsimamisha huyu afanyiwe kwanza uchunguzi. Kwa hata TFF pia hawakukurupuka kufanya walichokifanya. Means walikusanya details za kutosha, taarifa za kutosha, ndio maana wakaja na tamko kama lile pale. Ndio.
Sawa, hapo hapo tukiachana na hizo skendo au utasema taarifa zushi kuhusiana na jinsia au kutokuwa na jinsia, hapo siku ya kesho pia kutakuwa kuna
Pengine Mario, naona tunaachana na hii. Baada ya taarifa ya Jeannine Mukandayisenga kwamba kuhitajika kupimwa jinsia yake, Yanga kama unavyojua ni watu wa figisu pia, au ni watoto wa Uswahilini tunaweza sema, wakatoa tamko jana, wakawasilisha majina ya wachezaji takriban 30, 15 kwa upande wa JKT Queens na 15 kwa upande wa Simba.
15.
Wakasema hawa pia tunahitaji wakapimwe. Sijui unaelewa? Ndio nakwambia hizi ni siasa. Mtu kama Vivian Corazon, pasina shaka unamfahamu. Sasa unaenda kumpima nini Vivian Corazon? JKT Queens kuna mchezaji wangu pendwa zaidi, Winifrida Gerald, Winifrida Herbert Gerald. Unampima nini Winifrida, binti mdogo, yani pure mwanamke. Ndio siwezi kwa macho unamuona mwanamke, lakini mimi najua ni mwanamke. Yule najua ni mwanamke. Kwa hiyo lakini yule yote pia yupo kwenye list, yupo kwenye orodha ambayo Yanga amehitaji wachezaji wa JKT Queens wapimwe, Winifrida Gerald akapimwe, Vivian Corazon akapimwe.
Kwa ni kama comeback
Yaani ile si ni kukomesha. Pasina shaka unakumbuka pia ile scenario ya tunacheza hatuchezi ya dabi ya Kariakoo ya mwezi Machi.
ya dabi ya tarehe 8 mwezi Machi.
Simba baada ya kugomea vile walikuja na pendekezo gani au ombi gani kwa bodi ya ligi na TFF? Tunahitaji meneja uwanja hajiuzulu kwa sababu alituzuia tusiingie kiwanjani kufanya mazoezi. Haya, Yanga alikuja na comeback gani? Wakasema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi wajiudhuru. Haya, kilichotokea kipi?
Hicho huku ametoka na huku ametoka.
Ikawa ngoma draw, saizi wanaimba yena yena wote safari moja. Kwa hiyo ndicho ninachokwambia, hata Yanga alichokifanya hicho kwamba wachezaji 15 wa Simba wapimwe, wa JKT Queens 15 wakapimwe, hiyo ni comeback tu kukomoana kwamba wao sema tukomoa huku kwa Jeannine Mukandayisenga, basi na sisi tunawakomoa 15 kwenye kila klabu. Unabaki na nani hapo? Pengine atabaki daktari tu kwenye benchi akina Musa Mugosi wa makocha basi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.